Yeah. Ooh. Hana baba wala mama, kaka ndiye baba, eti ndiye mama majabu.
Oya Nathan, fanya twende studio, maana kesho weekend.
Mimi sina pesa, itawezekana?
Hauna pesa? Hauna hata 5,000?
Kaka alinipatia pesa, ila ni ya matumizi mengine na nilimwahidi, kwa hiyo siwezi nikaitumia kwa vitu vingine.
Usijali, pesa ipo, mimi nitatoa.
Kama ni hivyo fresh. Sema nini? Kwa hiyo asubuhi nipitie. Pamoja sana. Unyama.
Karibu. Karibu mwalimu.
Asante.
Karibu.
Kwa mwalimu. Haya, bye. Mwalimu. Haya, bye, mjambo.
Karibu ukae.
Asante sana.
Niambie.
Mmependeza, mna furaha. Vipi, ulipata taarifa zangu jana?
Aliniambia utakuja.
Nimekupata tuje tuongee Mama Sandra.
Niambie, ni mchongo wa hela nini? Maana na kimuemue na hela mimi.
Usiwe na wasiwasi.
Eh?
Ni mambo ya kawaida tu kuelekezana.
Haya, sawa, niambie.
Mama Sandra amekuja kuongea na wewe kuhusu Naima. Mama Sandra, mtoto ni mtoto tu, hata kama sio kumzaa. Unajua huyu shangazi yako anaweza akawa msaada mkubwa kwako. Hakuna ajuaye kesho. Vile unavyowapenda watoto wako ndivyo unapaswa pia umpende na huyu mtoto Naima. Nimekupata kwa sababu nakujua na nisingependa hili lifike kwa mwalimu mkuu. Hivyo nakuomba umpatie haki zake za msingi kama unavyowapatia wanao.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Nitampa haki zake kama watoto wangu. Nitamruhusu aende shule kama watoto wangu. Nimekuelewa. Na Sandra mwanangu, mpende Naima kama ndugu yako. Subiri kwanza nimuite.
Sawa mama.
Naima mwanangu,
Be shangazi.
njoo.
Marahaba mwanangu.
Sandra, mpendeni Naima, ni ndugu yenu. Hata hela ya shule nikiwapa, mgaieni. Na huyu wetu, huyu ni ndugu yenu.
Haya. Sawa mama.
Mwombeni msamaha.
Naima ndugu yangu, nisamehe sana nimekufanyia. Usijali, nilikusamehe muda mrefu. Asante sana.
Naima ndugu yangu, naomba unisamehe kwa makosa yote niliyokufanyia.
Usijali, nilikusamehe muda mrefu.
Asante.
Bye.
Naomba unisamehe kwa yote, haitojirudia tena.
Usijali Mama Sandra, mimi na wewe wote ni wanawake. Nadhani unajua uchungu wa mtoto. Mchukulie Naima kama mtoto wako wa kumzaa.
Sawa mwalimu.
Basi Mama Sandra, ngoja mimi nikuache. Langu lilikuwa ni hilo tu.
Haya, karibu. Na mimi nataka niende kwenye vikoba.
Haya, asante.
Baba, shikamoo. Baba, shikamoo.
Marahaba. JP ulikuwa wapi?
Nilikuwa studio kaka.
Studio? Studio wapi?
Kurekodi nyimbo.
Ali Habib. Kurekodi nyimbo? Eh?
Ndio kaka.
Unajua tangu asubuhi mpaka sasa jioni haupo nyumbani. Na leo ni weekend. Nilikuzuia kuingia katika makundi. Ona sasa nakupeleka kurekodi.
Imani kaka. Kwa sababu hili lililofanya siamini linaweza likaathiri masomo yangu.
Nimekuona mara ngapi mdogo wangu? Hali unaijua. Muda huu ni wa kwenda kusoma wewe, ni wa kwenda shule kupata elimu. Hayo mengine unayoyawaza utayapata baadaye. Eh?
Lakini kaka,
Lakini nini?
Kuna wasanii wanaotengeneza nyimbo na wanatengeneza pesa, wanatumia vipawa vyao kama fursa.
Hayo ni baadaye. Muda huu ni wa kutafuta elimu.
Sasa kaka, mfano unamuonaje msanii Diamond Platnumz?
Eti eh? Kweli? We, dogo, nenda nyumbani. Na wewe ingia ndani. Hello, Madam Natasha. Hey, unajua huyo kijana mimi simuelewi. Mimi nakuomba umseme na ikiwezekana tia adhabu kabisa. Tangu asubuhi jioni ndio arudi sasa hivi. Piga adhabu yoyote huyo. Namna hiyo. Haina shida, haina shida. Haya poa, jioni njema. Haya.
Mikononi na jasho kufukuzia ndoto, njiani matatizo. Maisha yangu msoto, hayaishi vikwazo, kila siku manyanyaso.
Karibu. Madam, karibu.
Asante. Pole na kazi.
Asante. Pole na wewe.
Asante.
Karibu.
Mkuu, nimekuja kuongea na wewe juu ya watoto wetu. Darasani kwangu ninapofundisha kuna watoto wapo vizuri kitaaluma, lakini hawahudhurii vipindi vya ziada. Sasa sijui unanisaidiaje kwa hilo.
Hao watoto leo wapo shule?
Ndio, wapo shule.
Unaweza ukaniitia?
Naweza nikakuitia mkuu.
Basi kawaida.
Sawa. Mkuu, vijana wenyewe ni hao.
Pigeni magoti chini. Nimeletewa mashtakani na madamu kwamba mhudhurii vipindi maalum. Wewe msogee. Sogea huko. Nikuone vizuri.
Sogea. Ni kwa nini hamhudhurii masomo ya ziada? Mnakuwepo wapi katika muda ule? Kwa muda ule wanapofundisha masomo ya ziada mnakuwepo wapi? Mna shida gani nyinyi? Kwenye vipindi vya ziada mhudhurii, mnakuwepogi wapi?
Tunakuwa tu
Nazungumza na nyie, mnakuwepogi wapi?
Tunakuwa tuko studio.
Studio? Studio mnafuata gani? Sauti, studio mnafuata nini?
Tunaenda kurekodi madam.
Jamani, mmekuja kusoma kurekodi? Ndio ninapowafundisha hapa shule? Eti
Mwalimu, mimi wamenishinda, yani mpaka nikiwaambia waite wazazi wao hawataki. Kama huyu nimemwambia anyoe ndevu si chini ya mara moja, hasikii. Huu nayo sio unywaji wa shule.
Eti wewe kwanza, wewe ni mwanafunzi au ni baba wa shule? Na wewe unywaji gani huu? Eh? Wewe hizi ndevu hizi unamfugia nani shuleni? Eh? Eti kwanza mnaenda studio kurekodi, mnaenda kurekodi nini? Mnaacha masomo mnaenda studio kurekodi kwa sababu gani?
Ndio, kwa sababu tunaona wengine wanarekodi nyimbo na wanapata pesa.
Pesa? Nyie mmekuja kutafuta pesa huku? Eti sinauliza.
Tusamee madam.
Hebu naomba mnitazame.
Kichwa inama.
Wewe kwanza wewe unatazama chini, hebu nitazame wewe. Shuleni mmekuja kusoma kutafuta hela? Mimi ndo nawafundisha mziki, mkarekodi, nyie mje kutafuta hela, si ndio? Eh? Nazungumza na nyie, mbona hamnijibu ninachokiongea? Unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Eh? Wewe sogea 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 huko. Nimejibu vizuri. Umekuja kusoma kutafuta pesa? Eh? Ah, shika chini. Siku zote napo kasome masomo ya ziada ni kwa ajili yenu. Sogea sogea sogea. Usiguse. Sogea huku. Sogea. Nimekuja kufundisha, sijaja kufundisha wanamuziki huku katafute pesa. Naomba mnisikilize kwa makini.
Nimekomaa.
Nyie majeuri nyie.
Unaona alivyokuwa masumu.
Eti. Nyie mmekomaa eh? Eh?
Wamenishinda.
Huu unyoaji huu siutaki. Na hii ukavue. Alafu mwanafunzi huwa anafunga vifungo na anachomekea. Wewe hii sitaki kuona.
Hata mkanda hana mwalimu.
Wewe sio baba wa shule wewe. Naomba mtoke. Naomba mkaendelee kujisomea haraka darasani. Madam,
Be.
sisi ni wazazi. Inatakiwa tulee hawa watoto kama watoto wetu. Wazazi wao watakapoona vijana wao wanaharibikiwa, tutaambiwa ni sisi. Naomba wasimamie Bennett, watazame wanapoenda, wanachokifanya. Wasome.
Sawa mkuu, usijali, hilo nitalifanyia kazi.
Sawa madam. Kaendelee.
Asante, nashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Yeah. Ooh. Hana baba wala mama, kaka ndiye baba, eti ndiye mama majabu. Ni matatizo hayo, tupo shidani. Ooh, elimu.
Elimu, elimu, elimu.
Mikononi na jasho kufukuzia ndoto, njiani matatizo. Maisha yangu msoto, hayaishi vikwazo, kila siku manyanyaso.